Tunafahamu tarehe 3 na tunakwenda kushuhudia mchezo mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika. Itakuwa ni fainali ambapo Young Africans atakuwa ni sasa akaribishwa na US kule nchini Algeria. Tayari kikosi kimesafiri kule, lakini pia Ayoma Media tupo kule nchini Algeria kwa ajili ya kuletea taarifa za mchezo huo. Tuende tukazungumze na Salama Ngale atuambie tu nakwenda kuwa mchezo wa namna gani, Young Africans akiwa nyuma kwa goli 2 ambazo alifungwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa na USM Alger hapa Dar es Salaam. Nini ambacho pengine Young Africans wafanye ili kupindua meza au pengine sasa kurudi na lile kombe la shirikisho barani Afrika? Naitwa Zaina Mohamed, Jafet wa Mipango nyuma ya kamera. Ndugu yangu, safi kwema?
Mambo vipi? Kama
Ndoa vipi? Uliniambia bajeti kila kitu kimekamilika, kilichosalia ni siku na tarehe. Naona siku zinaenda, mwaka tunaukata.
wanasema malaika kitengo cha engagement amekuwa anafanya vizuri sana mwaka huu, kazi yake tumeiona. Kwa hiyo inshallah tuombe dua.
Tunaanza na engagement tena.
Inshallah tuombe dua.
Mimi nishapigwa za juu hapa. Angalia kubwa tunakula ndugu yangu.
Si nilikwambia mwanzo nimeandaa bajeti ya kitu mchumba tu.
Mchumba aje. Salama, tunakwenda kushuhudia mchezo wa mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Young Africans sasa yupo ugenini. Kila ambacho tulikushuhudia hapa, watu wengi walizungumza sana, pengine mashabiki, wachezaji walipania. Kwako ilikuwa ni mchezo wa aina gani kwanza ule wa kwanza?
Kwanza ilikuwa ni mchezo wa experience mpya kwa Tanzania na Yanga kwa ujumla. Ninavyozungumza kwa Tanzania maana yake ni kwamba namna ya kuihandle finali, maandalizi yake, kwa sababu tumeshuhudia timu za Tanzania zimehost pengine hatua za robo finali, namna ambavyo VAR matumizi yake na baadhi ya vitu vingine vingi vipi ama vigeni, lakini imetuchukua miaka 30 kwa ardhi ya Tanzania kushuhudia mchezo wa finali mwingine katika michuano hii ya CAF. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ninaamini ilikuwa ni experience mpya, lakini pia pressure kwa upande wa Yanga kutokana na mafanikio ambayo waliachieve kwa mwaka huu. Kwa hiyo ilikuwa ni experience mpya pengine katika kila corridor ambao ulikuwa unagonga katika either shirikisho, serikali, kwa Yanga wenyewe na baadhi ya watu wengine. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kipya na pressure ilikuwa ni kubwa.
Wanaenda sasa ugenini, sehemu ambayo kule nako mashabiki ni full house mpaka sasa. Tarehe ya mchezo ni tarehe 3 ambapo ni kesho. Pengine tunakwenda kushuhudia mchezo wa aina gani? Young Africans wao wanatamani kurudi na kombe. Jambo la medali wanajua ni kwamba watavaa.
Wakati mwingine tunazungumza mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa namba. Na namba kwa msimu huu kwa Yanga hazijawadanganya. Yanga amekuwa na nyakati bora sana akiwa ugenini na katika mazingira ambayo pengine watu wengi tulitegemea ama walikuwa wanawaza kwamba Yanga pengine angesimama kuanzia hapo. Sasa ukirudi kwenye namba, Yanga ameshinda dhidi ya TP Mazembe, miongoni mwa timu kigogo ambazo barani Afrika zinajulikana, lakini hakuwahi timu yoyote kupata Tanzania kupata ushindi kutoka kwake. Yanga alishinda. Yanga alikwenda kupata ushindi dhidi ya Rivers United. Tena katika mechi ambayo ilikuwa ni ya kisasi, mechi ngumu yenye pressure kubwa. Yanga amekwenda kushinda mbele ya Marumo Gallants, mechi ambayo unasema ilikuwa ya maamuzi ambayo alishaanza kuimaliza pengine akiwa nyumbani, lakini unaona spirit ilikuwa kubwa, mapokeo, maelekezo ya kiufundi, mapokeo kwa wachezaji yamekuwa bora sana. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwa namba hizo ambazo Yanga iko nazo dhidi ya Club Africain, mechi ilikuwa kimaamuzi ambayo Yanga anaingia katika hatua ya makundi. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kimekuwa bora sana kwa msimu huu kwa Yanga, kwamba ameweza kucheza mechi zake vizuri akiwa nyumbani, akiwa na ugenini, isipokuwa tu kwenye mchezo wa finali ndio ambao alianza vibaya zaidi kwa kufunga mabao mawili kwa moja dhidi ya hao Usma. Lakini tukitazama katika mtazamo sasa wa mechi ya marudiano, ni mechi ambayo mwalimu wa Yanga amepata sehemu ya kuanzia. Mechi iliyopita alikuwa anakutana na Usma ambao aliwaona kwenye kanda za video ila hawakucheza nao. Lakini mechi ya kesho ni kwamba wanacheza wakiwa wanatengeneza mazingira kwamba mimi huyu nimekutana naye physical, nimeona ubora, nimeona udhaifu wake, wachezaji wangu walizidiwa wapi, ameona. Kwa hiyo ni case study nzuri zaidi ambayo mwalimu Nabi anakwenda kuanza nayo ama amekutana nayo, ambayo anapo sehemu ya kuanzia tofauti na mechi ambayo ilikuwa imepita. Alichambua ama alipanga mpango kazi kutokana na yale yani kanda za video ambazo alikuwa ameziona.
Kwa namna ambavyo wanaendea mchezo, Khalid Aucho tena anakosekana. Mchezo wa kwanza alikosekana na baadhi ya watu wakawa wanalitaja pengo lake. Hii inakwenda tena kutoa tafsiri ya kile ambacho kilitoka kwenye mechi ya kwanza.
Ninaamini wanasema ujinga wakati wa kwenda, kurudi kila mtu na njia yake.
Walioweka huu usemi mimi naamini hawakuwa wamekosea. Yes, kwa sababu nilitangulia kuzungumza mwanzo kwamba Nabi aliwaona USMA lakini hakucheza nao. Baada ya kucheza nao amefungwa, anakutana nao katika kipindi ambacho tayari ameshawaona. Sasa amecheza nao. Kwa hiyo kwa mazingira ya moja kwa moja kukosekana kwa Aucho kweli ni pengo, kwa sababu Yanga kulionekana hakukuwa na kiunganishi kizuri cha kupiga pasi kutoka eneo la kiungo eneo la kushambulia. Kelele nyingi sana zimekwenda kwa Aziz Ki. Yes, amekuwa na hiyo changamoto ya kwamba timu inapokuwa haina mpira ameshindwa kuwa katika sehemu ya mchezo. Lakini timu inapopata mpira amekuwa na moment chache ambazo zinamfanya pengine aonekane yupo katika sehemu ya mchezo. Sasa Yanga wanahitaji mtu ambaye anaweza kupiga pasi, wakati huo pia aweze kuifanya timu itembee, wakati huo pia aweze kutumia energy yake kwenye kuzuia mashambulizi, kwa sababu katika mazingira ya moja kwa moja mechi hii Yanga anakwenda kucheza akiwa na option mbili. Option ya kwanza yeye afunge na ashinde, option ya pili azuie asiende kufungwa. Sasa katika mazingira kama hayo tunasema kwamba mechi inakwenda kuwa ngumu. Ukiangalia aina ya viungo ambao Yanga wako nao, Mudathir Yahya basi ana uwezo wa kukimbia na kutumia energy yake kwenda kukata mizizi ama yale mawasiliano ya timu pinzani, lakini simuoni kama bora sana kwenye kutengeneza nafasi, japo ni mzuri kwenye kutumia nguvu yake kuisaidia timu. Lakini mtu aliyebakia ukimuondoa Mudathir unakuja kwa Abubakar Salim Sure Boy ambaye yeye ni mzuri pia kwenye kupiga pasi, lakini haswa kwenye kutuliza pengine timu, lakini kwenda kushoto na kulia zaidi, ila sio mzuri kama ambavyo Khalid Aucho amekuwa akifanya, kwamba wakati yeye anamiliki mpira akiwa anatembea kuifanya timu itembee, ndiko ambako amekuwa anapiga pasi. Kwa hiyo changamoto ya Sure Boy na Khalid Aucho inaanzia hapo. Japo Sure Boy ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kupiga pasi, lakini je, kwenye swala zima la kukaba atakuwa yupo amejiandaa kiakili na kimwili kwamba leo mimi nakwenda kukaba? Ukitoka hapo utarudi kwa Yannick Bangala ambaye yeye tunamsifia kwenye utulivu wake, kufanya timu itulie, kuifanya safu yake ya ulinzi iwe na katika misingi sahihi zaidi. Lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao nao pia kama wanapata nafasi ya kuangalia mbele na kupiga mipira mirefu ama na kuangalia kwamba anatakiwa kupeleka pasi, amekuwa na hizo nyakati. Kwa hiyo mwalimu wa Yanga wana Zawadi Mauya ambaye yeye kwenye kukaba yuko sawa zaidi. Sasa ana option hapo ya wachezaji wawili, aingie na mtu ambaye kariba yake ya kwanza ni kukaba kwanza, ambaye ni Zawadi Mauya, ili ampe nafasi pia mtu kama Sure Boy ambaye una mtu wa kukabia, njoo utupigie pasi. Ama ariski kwenda na mtu ambaye ama sio kuriski, nadhani aende na mtu ambaye amezoeleka mara nyingi kucheza katika eneo la kiungo kwa ajili ya kulinda safu yake ya ulinzi ambaye ni Yannick Bangala. Aanze na Abubakar Salim Sure Boy ambaye anaweza kwenda kupiga hizo pasi, huku Mudathir Yahya akitumika kama mtu ambaye anakwenda kukimbia zaidi katika kukata hiyo mawasiliano ya timu pinzani, akiwa anafanya timu iende apande na kushuka mara nyingi zaidi kwenda kwa pinzani na kurudi. Sasa yeye ndo anafikiria ama ndo anaona kwamba nini kilitokea katika mechi ya kwanza. Kwa hiyo lakini mwalimu wa Yanga Nasreddine Nabi anao watu ambao wanaweza kumpa kile ambacho anahitaji kulingana na udhaifu ambao alionyesha Benjamin Mkapa na kile ambacho alikiona kutoka kwa wale wapinzani wake.
Watu wamekuwa wakidoubt kuhusiana na Bernard Morrison, mchezo ambao alifunga goli dhidi ya Marumo, alitokea sub na alibadilisha matokeo pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye alifunga goli la kwanza, lakini juzi goli ambalo lilifungwa na Fiston Mayele ilitokana pia na namna ambavyo alireceive mpira akaupiga ukaguswa na kichwa cha Mudathir Zen Mayele akafunga. Pengine unaiona nafasi yeye kuanza au dakika 60 kuendelea yeye anaweza tu akaingia na akafanya jambo.
Morrison ana nafasi ya kucheza kwenye hiyo mechi, ila anacheza kuanzia kwa kucheza ama kwa kutokea, kwa kuanza moja kwa moja kwa kutokea bench. Huo ni mpango wa mwalimu. Ninachoamini mimi, na hii kauli leo itakuwa zaidi ya mara 50 naizungumza, mpira wowote ukiwa katika miguu ya Morrison, kama yeye yupo kazini, yani leo anasema mimi leo nimeamka niko kazini, 60% ya mpira ambao anaugusa basi ni mpira wa hatari, tena hatari kweli kweli. Yani kama Morrison anasema mimi leo nipo kazini, 60% ya mpira ambao anaumiliki, huo mpira ni hatari mpaka pale ambapo muda ambao mpira unatoka katika miguu yake na katika maeneo mengine. Sasa kwa Morrison, changamoto inakuja katika eneo moja kubwa. Yanga kwenye hiyo mechi nilizungumza na option mbili, yani anatakiwa kufanya vitu viwili wakati mmoja. Kujilinda kwa maana upate mtu wa kukaba, lakini pia upate mtu mwenye uwezo ku unlock safu ya ulinzi timu pinzani, kwa maana kuifungua hiyo safu ya ulinzi. Morrison ana uwezo mkubwa sana kutumia uwezo wake binafsi kufungua safu ya ulinzi ya timu pinzani, kufanya maamuzi ya mwisho akiwa mbele ya goli la timu pinzani. Lakini timu ikipoteza mpira, rudi kule kule kwa kina Aziz Ki ambako makelele yalikuwa mengi katika mechi iliyopita. Kwa hiyo unaweza kumfanya Morrison kama sehemu ya mpango mkakati. Kwa Morrison nakupa dakika zako 40, cheza, chosha hii safu ya ulinzi ya timu pinzani.
Ama nyinyi pambaneni kukaba na kuzuia ama kukaba na kupambana. Nitampa Morrison labda dakika 40 za mwisho aje kunipa kitu ambacho nakiona kitakuwa bora zaidi. Kwa hiyo mwalimu ana option nyingi za kumfanya Morrison akawa sehemu ya mchezo kulinganisha na kile ambacho anakipata katika kikosi cha kwanza, lakini pia na baada ya yeye kuingia ama kutokana na mechi ambayo itakuwa inakwenda.
Mbona umeleta ukorofi?
Zungumza, zungumza.
Nizungumze.
Amemaliza.
Twende.
Au sio?
Ah, umuulize maswali, unauliza maswali.
Mimi niliulizwa naolewa lini?
Mechi
Wewe?
Mimi nilimuuliza anaolewa lini, akanijibu wewe unaoa lini?
Inategemea na mvua kwa jinsi ambavyo itaenda. Kwa hiyo tusubiri kuona itakuwaje. Inategemea na hali ya mvua.
Malaika kitengo cha engagement amshukie na injo.
Amshikie na hicho.
Amshikie na injo.
Kijana huyu, ngoja tuendelee na interview.
Sawa.
Mechi iko asilimia ngapi kwa Yanga na asilimia ngapi kwa USM Alger?
Mpaka sasa 30 kwa 40, yani 30 kwa 70. Kwa sababu tayari Usma na mabao mawili.
Tena ya ugenini.
Yes, tena ya ugenini. Yanga na goli moja. Kwa hiyo 30 za Yanga, 70 za Usma. Japo mimi ninachoamini kama ambavyo wanaamini watu wa Yanga na Tanzania wengine, Yanga anaweza kufanya kitu kwa sababu ya namba zake za ugenini msimu huu.
Nikushukuru sana, na kwa sababu ni taifa tunaliombea.
Kabisa, dua na sala nyingi kuanzia kwa serikali. Jana nilipata nafasi ya kumsikia Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alizungumza hilo bungeni, lakini pia support ambayo imetoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa ile ndege, support ambayo imetoka shirikisho, bodi ya ligi, DRFA, viongozi mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tupo nyuma ya Yanga.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tulikuwa tukizungumza na Salama Ngale kuhusiana na mchezo mkondo wa pili kombe la shirikisho barani Afrika ambapo ni fainali sasa, Young Africans akiwa ugenini. Ameeleza hapo msimamo wa timu hiyo na takwimu na rekodi za kushinda ugenini mara kadhaa, ambapo katika michezo 6 ambayo amecheza ugenini ameshinda 4, amesare mmoja na kufungwa mchezo mmoja ambao alipoteza dhidi ya Monastir. Naitwa Zaina Mohamed. Kumbuka Ayoma Media ipo kule nchini Algeria kwa ajili ya kuletea taarifa za mchezo huu ambapo ni tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Hii ni Ayoma Media, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.